Yeah, welcome back, friends. Now we have a very short session regarding the solved example number 8, ambayo kwenye solved example number 8 tuko tumepewa the following data have been obtained on the distribution of phenol between water and chloroform. So tumepewa table, we given a table like this, and in this table tumepewa C1 na C2. So tuna concentration C1, concentration C2, 0.094, then hapa tuna 0.254, tuna 0.163, na hapa tuna 0.761, tuna 0.254 na tuna 1.850, tuna 0.436 na 5.430. Sasa kutoka kwenye hiyo table, C1 is the molar concentration of phenol in the aqueous layer. Molar concentration of phenol in the aqueous layer. And C2 is the molar concentration of phenol in the chloroform layer. So this is aqueous layer and this is the chloroform layer. So tunafahamu chloroform iko more denser than water. Kwa hiyo chloroform itakuwa chini, water itakuwa iko juu. From there tunaambiwa hivi, what do you comment from the results regarding the molecular state condition of phenol in the chloroform solution? Kwamba je, molecular state kwenye phenol imeassociate, imedissociate au imebakia kawaida? Tunafahamu kama phenol iko kawaida, KD will be equal to concentration of phenol in water divided by concentration of phenol in chloroform. That is kama phenol iko kawaida. Lakini kama phenol imeassociate au imedissociate, tutaanza kuongea habari nyingine. Kama phenol imeassociate, hii tuliyoandika hapa ni sawasawa na kusema C1 divided by C2 kama phenol imebakia kwenye state yake ya kawaida. Lakini kama phenol imeassociate, kama kuna nini? Kuna association, then KD itakuwa sawa na C1 divided by the square root of the nth root of C2 kama kuna association. Lakini pia tunafahamu kama kuna dissociation, KD itakuwa sawa na C1 divided by 1 minus alpha C2. Hizi formula zote tulisha derive. Formula zote tulisha derive. Kwa tutakachokifanya, tutafanyaje? Tuta calculate distribution constant kwa kutumia hizi formula na tuangalie, je, ipi italeta jibu ambalo ni constant. Kwa sababu degree of dissociation huyo hapa hatujapewa, maana yake hatuwezi tukacalculate nini EKD in case of dissociation, kwa sababu degree of dissociation hatujapewa. So since degree of dissociation is not given, tutacalculate KD hii hapa na KD hii hapa kwenye kesi zote nne, case 1, case 2, case 3 na case 4. So from case 1, case 2, case 3, case 4 tutaangalia je, ni KD hii au ni KD hii ndio ambayo inakuwa constant. So according to distribution law ni kwamba lazima kuwe kuna constants of ratio of concentration. Ile ambayo itakuwa constant ndio ambayo tutaitumia ku comment the molecular state of phenol. Now to solve hapo. So from here hapa tutakuwa tuna C1 divided by C2 ambayo ni KD ya kawaida. So tutakuwa na table na hapa tutakuwa tuna C1 divided by the nth root of C2, nth root of C2. Now because hapa hatujajua, so tuna assume kama phenol, two molecules of phenol zili associate, so tunaweka kama square root of C2. Now tunaenda kwenye our calculator na tusolve moja moja, huyu divide by huyu, huyu divide by square root of 0.0 0.094.
Gawanya kwa 0.254 utapata 0.37. 0.094 gawanya kwa square root ya 0.254 utapata 0.1187. Tunakuja pili, 0.163 gawanya kwa 0.761 tunapata 0.214, alafu tunapata 0.163 gawanya kwa square root ya 0.761 tunapata 0.187. Tunafuata hiyo 0.254 gawanya kwa 1.850 tutapata 0.137, then 0.254 gawanya kwa square root ya 1.85 tutapata 0.187, then tutapata 0.436 gawanya kwa 5.430 tutapata 0.080, alafu tutapata 0.436 gawanya kwa square root ya 5.43 tutapata 0.187. So hii hapa ni no dissociation and no association. Ila hii hapa there is association. So how can we comment about the molecular state of phenol? Tunaona KD ambayo tulitumia formula association imekuwa 0.187 187 187 187. Kwa phenol ili associate kwenye aqueous solution, ili form dimers. Kwa hiyo maanake zile KD ambazo tumezipata constant according to distribution law, maanake phenol itakuwa ina exist kwenye molecular state. Sababu ingekuwa ina exist as normal, maanake hizi hapa ndio tumezipata zinazofanana. Lakini kwa sababu hizi ndio zimefanana, hizi hazijafanana, maanake phenol imefanya dimerization. So phenol associated in chloroform solution hence exists as the dimer in molecular state. So since C1 divided by C2 ni sawa na constant, yaani C1 divided by the square root of C2 ni sawa na constant. Two molecules of phenol associate together in tetrachloromethane solution to form a dimer. Lakini we have one thing to note kabla hatujaenda kwenye example inayofuatia, kwamba kama tulikuwa tunasoma maswali kule nyuma, tunafanya extraction ya kwanza na ya pili. So kwenye baadhi ya maswali unafanya extraction hadi tatu, nne, tano. Kwa hiyo tunayo formula ambayo ina summarize jinsi ya kupata hiyo weight ya kule mwishoni. Weight remaining itakuwa sawa na initial weight, alafu then volume B gawanya kwa volume B plus KD volume A, then huku tuna times by N. So hii WR ni mass of solute remained as residue, W naught is the original mass of the solute, volume B ni volume of residue solution. Volume of residue solution, most often this is the volume of aqueous solution, and VA the volume of extracting solvent in each extraction au in each experiment. Extracting solvent umetumia ngapi? 50 mils, 20 mils, 10 mils. Alafu tokapo KD ni partition coefficient and N is the number of extractions. Labda ume extract twice, triple au etc. Ndio tunapata nini? Tunapata formula kama hii. Kwa hiyo kwenye formula kama hii hapa, KD itakuwa ni concentration of solute in extracting solvent divided by concentration of solute in residue solvent. Kama unataka kutumia formula hii lazima KD iwe ni concentration of solute Concentration of solute in extracting solvent divided by concentration of solute in residue solution. Kwa hiyo unapotumia formula hiyo lazima unote vitu kama hivyo. Kwenye solved example number 9 ambayo kwa notes imeandikwa pia 8 ambayo inahusisha na multiple times extraction, tutatumia hii formula na tutaona jinsi gani ambavyo inafanya kazi. So this marks the end of my session, and in the next session we'll be discussing about this solved example number 9. We shall see the difference between using this formula na tukitumia zile successive extractions, what is the difference in the answers obtained. Thank you, and let I wish you nice studies as we meet in the next session.